Violence cannot be.
Well, there you have it, live pictures from Migori County, where President William Ruto is attending an interdenominational church service right there as he kickstarts his three-day tour of the county. Various leaders are equally conglomerated there, including the Treasury CS John Mbadi, the Migori Governor Ochillo Ayacko, and other local leaders. We'll keep you updated on the various political sentiments that will be recorded during that particular service. Still on that note, the president has just kickstarted his tour of Migori County, this being the first visit since entering a political pact with ODM leader Raila Odinga. Now, on his itinerary, he's set to make stops in all 8 sub-counties, where he's set to unveil various infrastructure and economic development projects. The key highlight is the launch of an affordable housing project in Kehancha, Kuria West. And that initiative aims to meet rising housing demands while creating employment opportunities for youth and women. This marks the second such housing project in the county and is being praised for spurring local economic growth and offering long-term home ownership prospects.
Tumekuwa tukireceive wageni wengi sana, others from diaspora, others from within, coming in to check the houses, make purchase plans for the houses. So around tumeona tu hii affordable imekuwa ya maana sana cause watu wanazing'ang'ania sana hizi nyumba.
Hizi nyumba tangia zilizoanza kujengwa, mimi nilikuwa nikiserve watu hapo wakikula mpaka wakati kama huo. Ilikuwa inanisaidia kwa school fees na mimi pia najisaidia kwangu nyumbani. Nashukuru sana venye mlituletea hizi nyumba.
Wetu kutupatia an ESP market ambao ni economic stimulus program kwenye ofisi yake, tulifurahia sana because apart from kuuza, it is a border market. Apart from kuuza, kuna facilities ambazo zimewekwa ndani tena ambazo zitakuwa kwa manufaa ya wale akina mama, kwa maana wale ambao wanafanya kazi mara mingi ambao wanauza wachuuzi wadogo wadogo mostly ni akina mama.
Na tumeshukuru sana kwa kujengewa hii soko. Hii soko itatusaidia sana kwa sababu zamani wakati tulikuwa tunauza, tulikuwa tunanyeshewa, tulikuwa tunapigwa na jua. Sasa hivi tuko na place tunaweza jisitiri, na pia tumepatiwa wamama, sisi ndo tunauza sana. Wale wengine tulikuwa tunazaa, tunakaa kwa nyumba sana, but sasa hivi tumepatiwa mpaka daycare hapa. Tunaweza kuja kuuza na pamoja tunalea watoto wetu.
Moving on.